Mahakama ya Hakimu Kiarie wa Kiarie hapa jijini Nairobi ilikuwa imejiandaa kuendelea kusikiza kesi iliyowasilishwa na John Muthee aliyekuwa anamshtaki mkewe Faith Wairimu kwa madai ya kujaribu kumwangamiza. Ila alipowasili hakimu alikumbana na ombi la kipekee
You are ready? And are you ready to forgive?
kwamba John Muthee alikuwa anataka kumsamehe mkewe na kutaka mahakama kutupilia mbali mashtaka dhidi yake.
Ni ya macho.
Na hili likiwa ombi la kipekee, Muthee alitakiwa kuchukua kiapo kabla ya mahakama kulikubali ombi lake la kutaka kuondoa mashtaka dhidi ya mkewe.
Now, let me get to know whether you have been forced to do so.
No, Your Honor.
You have been threatened to do so?
No, Your Honor.
Have you been compromised in any way?
No, Your Honor.
What are the terms? Why are you forgiving the accused?
Kubembelezwa uambiwe tafadhali. That is compromise.
No, it's because of the sake of my kids. Yeah, and of course the family.
Wakati wote huu Faith alikuwa kizimbani. Awali alikuwa amekiri kwamba alitafuta usaidizi wa genge la majambazi kumwangamiza mumewe huyo miaka 16 ambaye anadai alikuwa ametelekeza majukumu yake ya kinyumbani na kugeukia kushiriki mvinyo tu huku akimpa kichapo cha mbwa.
Pia nimekaa na stress for long. Hata hizi nywele ukiangalia, yeye ndiye alinigonga zikaanguka chini. Sasa mimi ningeomba koti nisamehe juu hawa watoto wangu nikifungua watateseka, juu mimi ndio huwa nawalipia school fees na mimi ndio huwa nasimamia hiyo nyumba, yeye hafanyi kazi.
My wife was asking me where all my documents are on the phone before I go die, I die, I die. And of course, she was not interested in anything else. She was interested in my property, I would say.
Lakini sasa Muthee alikuwa tayari kumsamehe. Faith alikuwa alipe shilingi 40,000 kabla ya kazi hiyo kutekelezwa na shilingi 160,000 baadaye, lakini kumbe genge lile liliibuka kuwa maafisa wa polisi waliojifanya kuwa majambazi. Na hakimu Kiarie hakuwa na budi ila kulisikiza ombi la Muthee ambaye kwa kumsamehe Faith sasa alikuwa huru. Mume na mkewe wakaondoka pamoja. Lakini endapo Muthee atataka kubadilisha mawazo yake kuhusu uamuzi wa leo, mahakama haitafungua upya kesi hii. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.